Asante dada saizi.
Salamu, msaidie nini?
Ah, dada samani. Mimi zako nina shida dadangu.
Shida gani?
Yaani dadangu toka jana usiku mimi sijala, nina njaa sana yani. Naomba nisaidie tu hata chakula kidogo nipate kula.
Haya, nisubiri hapa.
Kwa nikusubiri hapa hapa.
Eh.
Basi sawa, nitashukuru dadangu.
Haya.
Haya.
Shafanya. Vipi kijana?
Wewe safi blaza, kwema?
Safi, karibu.
Asante blaza bwana, mimi nina shida.
Shida gani?
Shida yangu bwana, nimemwambia dada hapa. Mimi toka jana sijala, yani nina njaa sana. Sasa nikamwambia kama hata kuna msaada hata kama chakula au makoko amebaki, anipe tu ili nipate kula, maana sina hata nguvu, natetemeka ni mwili.
Kwa shida yako ndio hiyo tu.
Ndio hilo tu blaza yangu, unisaidie nitashukuru sana.
Una njaa?
Sana yani.
Sasa subiria.
Ah, nisubiri hapa hapa.
Eh, subiria hapo.
Nashukuru blaza bwana. Asante sana, nashukuru.
Wewe unaona hapa.
Ah, blaza, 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 blaza.
Sasa nini?
Sombi tena, sombi tena, sombi tena blaza.
Eh?
Samehe blaza bwana, samehe.
Asiyefanya kazi na asile.
Samehe blaza.
Toka.
Blaza, sombi tena.
Toka, nenda. Ah, kwenda. Toka, toka. Haurudi tena. Sababu mkubwa wewe.
Hapo mume wangu, maji yamebaki tu haya, hamna maji humo ndani.
Aha. Ah, sawa, lakini hilo swala la maji nisikupe tabu. Nimeshawasiliana na jamaa zangu pale juu, wamesema watanifanyia mpango kwa wale wauza maji wao watatuletea maji hapa nyumbani. Sawa?
Sawa mume wangu.
Sawa.
Haya mume wangu, niko jikoni.
Sawa.
Haya.
Fanya hivyo basi, njaa zinauma.
Haya.
Eh? Huyu naye alikuwepo?
Ndio alikuwepo, alikula pilau nyingi.
Unanidanganya wewe. Alikula huyu?
Ndio.
Huyu alagi shughulini. Alikula kweli?
Ndio alikula.
Ah, wewe kwa hiyo ulienda kule kuchunguza watu wanaokula sana, si ndio?
Eh.
Ah, alafu leo shuleni nimesoma nini? Mbona unaambia ulichosoma?
Nilisoma kusoma,
Ehe.
kuandika, hesabu na afya na mazingira.
Ehe. Afya na mazingira. Kichwa kinachaji hiki?
Odi odi.
Eh.
Au umekaa kwa ajili ya nini tu?
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Ah.
Da, I see. Wewe kweli mjanja.
Mzee.
Eh, karibu.
Nimeelekeza nilete maji, si ndio hapa?
Maji, ah. Hebu kaa kwanza hapo. Wewe ni mtu mama nani? Mama Laizo. Mama Laizo.
Mume wangu.
Hebu njoo msikilize, kuna mgeni kaja, huyu mtu wa maji naona ndo amekuja, njoo.
Ah.
Ngoja anakuja.
Ah.
Sasa mimi nataka kesho nikaonane na walimu.
Naam mume wangu.
Jamaa yule wa maji nilokuambia ndio huyo amekuja. Sasa hebu msikilize, umwelekeze sehemu pa kujaza mapipa kwenye matenki sijui nini. Vyombo vyote vijae maji, sitaki tena kilo ya maji hapa nyumbani, sawa?
Sawa mume wangu.
Haya, fanya haraka basi.
Mama Laizo.
Baba Laizo?
Ni wewe au?
Mnafahamiana kwani?
Ndio mume wangu. Huyu ni Baba Laizo.
Mama anasema
Yule ni baba yako.
Huyu sio baba yangu, babangu huyu hapa.
Baba Laizo, umkumbuke huyo?
Nimekosea sana.
Hapana. Usipige magoti, naomba rudi. Kama sawa, rudi ukae kwenye kiti hapo.
Nimekosea sana mzee wangu. Nisamehe.
Sawa, wale damu apigii magoti, anapiga magoti ni Mungu peke yake. Wewe inuka, kaa hapo.
Sistahili hata kukaa kwenye kochi.
Wala usijali, usijali kwa hilo.
Nisamehe. Nisamehe.
Mimi binadamu na wewe binadamu, hamna mkamilifu katika dunia. Basi wewe inuka, kaa hapo ndugu yangu. Sawa? Wewe kaa hapo, tuendelee na habari zingine. Mimi nimekusamehe. Wala usihuzunike ndugu yangu, sawa?
Sisi wote binadamu, hamna mkamilifu katika dunia.
Kuwa na amani. Sawa? Kwa hiyo kikubwa tu ni kukumbuka katika dunia hii sisi tunapita. Hamna mkamilifu na hakuna ambaye yoyote yuko juu ya mwenzake. Si umeelewa? Kwa hiyo cha msingi bwana, mimi nikusamehe. Kwa hiyo ndugu yangu, usiwe mnyonge. Hiyo ni mitihani ambayo imetokea. Tuko pamoja. Sawa? Mke wangu, hebu muandalie chakula huyo.
Mume wangu.
Ale. Sawa?
Sawa mume wangu.
Alafu mambo mengine yatafuata.
Sawa.